Wewe ni Mungu wa utakaso, ni Mungu wa baraka na ni Mungu wa neema. Baba, nakuomba kwa jina la Yesu Kristo, kanyoshe mkono wako Bwana Yesu, ili utende ishara, utende maajabu, utende uponyaji, uachilie nguvu watu ambao wapo kwenye makusudio ya shetani, waliotekwa ufahamu wao, waliofungwa maisha yao, wenye nguvu chache. Muda wa maombi hakuna tena na nguvu ya kuomba hakuna tena. Naomba watie nguvu, waondoe kwenye kila makusudio ya shetani. Baba, naomba rehema zako, naomba msamaha wako. Baba, naomba kwa jina lako, nyosha mkono wako. Baba, naomba kwa jina lako, nyosha mkono wako, ukatende miujiza, ishara na maajabu. Wagonjwa wakapone, wazinzi wakaache uzinzi, walevi wawe na nguvu ya kushinda ulevi, wachawi wakawe na nguvu ya kushinda uchawi na kukurejea wewe, waganga wakaweza kushinda uganga na kukurejea wewe. Wote ambao wapo kwenye makusudio ya shetani na wameshindwa kutoka, e Bwana Yesu, naomba rehema zako ziweze kuwatoa. Wengine wamekuwa ni wasanii lakini wameathirika na madawa ya kulevya. Wengine ni watumishi lakini zinaa imeshawatawala. Wengine ni waimbaji lakini maisha yao hayafai kwa sababu ya starehe na anasa za dunia, kuvaa uchi na kutembea uchi. Baba, naomba kwa jina lako, sasa ni wakati wako Bwana kuturehemu, maana ni kizazi ambacho ni kiasi, maana hakuna anayeitia jina lako kwa kweli, maana hakuna anayetenda haki, maana hakuna anayeishi kwenye maisha ya kutenda haki. Watu wanazidi kuonewa, watu wanazidi kuteseka, watu wanazidi kukosa mwelekeo, watu wanazidi kukosa nguvu. Baba, tunaomba kwa jina lako, nyosha mkono wako, nyosha nguvu zako, achilia neema, achilia uweza, achilia mamlaka, achilia ushindi. Baba, kwa jina lako, kila mamlaka na falme kwenye ulimwengu wa roho, kila mamlaka na falme kwenye anga, kwenye ardhi, tunateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kila chochote, kila maneno yote ya kunenwa na kutamkwa, kila maneno ya kunenwa na kutamkwa yaliyotamkwa kwa watu wako, Baba, naomba unyoshe mkono wako ukayafute kwa jina lako na kwa damu yako. Kila manuio yote ya shetani yaliyofanyika kwa watoto, matambiko ya ukoo, mikataba ya ukoo, au chochote kilichounganishwa kwenye kizazi na kwenye vitovu, tunakiharibu. Bwana Yesu, naomba unyoshe mkono wako kikaharibiwe kwa jina la Yesu Kristo. Kila malengo yasiyokamilika, Mungu naomba uyakamilishe. Kila ndoto zisizokamilika, Baba naomba uzikamilishe. Watoto wako wasibaki bila matokeo. Baba, naomba kwa jina lako ukaonesha kwamba wewe ni Mungu, ukajidhihirishe kwamba wewe ni mfalme, ukajidhihirishe kwamba wewe umechukua dhambi zao, ukajidhihirishe kwamba wewe ulikuja kudhihirika ili kuanguka kwa shetani, ili wewe uzidi kuinuliwa, kwamba ulidhihirika kuwaondoa watu kwenye dhambi zao na kuwatakasa na kuwafanya watakatifu. Baba, naomba kwa jina lako, achilia roho ya utakatifu kwenye madhabahu yako, achilia roho ya utakatifu kwenye watu wako, achilia roho ya utakatifu kwenye maisha ya watu wako, achilia roho ya utakatifu kwenye maisha ya watu wako. Baba, achilia roho ya utakatifu, achilia roho ya kukujua, achilia roho ya kukupenda, achilia roho ya kukuamini, achilia roho ya kutembea na wewe kwa ujasiri, achilia roho ya kukuamini na kukujua. Rika bodi harade arada kakaseka cheko diudiada rande kabodiada rika kakaseka karadea